Habari, jina langu ni Jackson Patrick na siku ya leo ningependa tena tukajifunze Microsoft Excel kwa kutumia simu zetu. Tutaenda kujifunza kutumia Microsoft Excel mobile app version kuanalyze na kucreate data kama inavyotumika pia katika kompyuta. Kwa hiyo ni matarajio yangu mwisho wa video hii utaweza kutumia Microsoft Excel kutumia katika simu yako kama inavyotumika katika kompyuta. Kwa hiyo get along na twende tukaanze. Okay, hapa nipo kwenye simu yangu na hatua ya kwanza nitakwenda kuifanya ni kudownload Microsoft Excel app, na kuna njia mbili ambazo unaweza kuipata Microsoft Excel. Nikiingia katika Play Store naweza nika search direct kabisa Microsoft Excel, na nikibonyeza hapo itafunguka kama hivi. Nitabonyeza hii hapa na naweza nika download hii hapa direct Microsoft Excel, lakini pia naweza nikaipata katika Microsoft 365 nikisearch hapo nikaibonyeza hii ndani ya Microsoft 365, pia ndani yake unaweza ukaipata Microsoft Excel pia. Kwa hiyo baada ya kudownload sasa tunaenda kuifungua na tunaenda kuanza kuingiza data. Okay, kama unavyoona katika simu yangu nisha download Microsoft 365. Siku ya leo tutaenda kutumia Microsoft 365. Nitaifungua kama hivyo, na ikishafunguka itakuonyeshea muonekano kama huu, kwamba hapa kuna apps mbalimbali ambazo inazo, kama kuna Microsoft Word, PowerPoint, PDF, Excel na Designer. Huku kuna recent activities ambazo umezifanya kipindi kilichopita, lakini hapo kuna kuscan, kucapture na kuextract. Okay, tutaenda kubonyeza Microsoft Excel. Itakapofunguka itakuwa na muonekano kama huu, ukionyesha kwamba hizi ni templates mbalimbali ambazo unaweza kuzitumia katika kuandika data zako. Na lakini siku ya leo tutaenda kubonyeza hapa kwenye blank workbook, tutaenda kuanza kabisa ndani zaidi katika Microsoft Excel. Sasa itakuwa na muonekano kama huu. Muonekano kama huu pia katika Microsoft Excel ya desktop version au PC version itakuwa na pia ina muonekano unaofanana kama huu, kuonyesha kwamba hizi hapa ni columns zilizoshuka chini, hizi hapa ni rows zilizolala, lakini hapa chini hii yote nzima ni worksheet, na unaweza uka add worksheet kwa kubonyeza hii plus hapa, na katika hii worksheet pia ukibonyeza unaweza ukai-rename, umeona, uka-duplicate na move na kuidelete. Lakini ukibonyeza hapa chini kwenye FX ni sehemu ya formula ambapo unaweza ukaandika formula zako, na hapa juu unaweza ukaisave data yako katika OneDrive na sehemu nyingine. Okay, siku ya leo sasa tutaenda kuanza na kuingiza data. Nikibonyeza huu mshale hapa, ukiangalia tupo katika home tab na kuna option mbalimbali ambazo zipo katika home tab. Unaweza ukabonyeza kwenye home ukaenda sehemu tab nyingine yoyote hapo, ukitokana sasa na unavyotaka kuzi format data zako. Okay, tutaanza na kuingiza data. Nitaassume kwamba nina biashara yangu ile ile na nasambaza mizigo sehemu tofauti tofauti Tanzania, lakini pia ninarekodi pesa nayoipata kila mwisho wa mwezi. Hivyo nitaanza kurekodi data zangu. Nitaanza kwa kuandika date hapo, nitaibonyeza mara mbili, na ukishafunguka hapo nitaandika date, umeona, na hapa nitaanza kujaza date. Kwa hiyo nitaandika Januari 2025. Na baada ya kuandika nikibonyeza pembeni, Excel iko smart na inakuwa ishaitambua hiyo date, na ndio maana hapo muona imeandika katika kifupi. Kwa hiyo nikitaka kuandika date zingine February, March mpaka December, sitohangaika tena kuandika manual, naweza nikabonyeza huu mstari hapa chini na nikaanza kushusha hivi chini, na kama unavyoona inahesabu mpaka December, na nikiachia hapo itazijaza automatically. Okay, na kwa tarehe 1 mpaka tarehe 30 pia unaweza kufanya hivyo. Sasa nitajaza na hizi zingine, na feel free na wewe kujaza taarifa zako, kisha tutakapoanza hapa tutaendelea pamoja. Okay, kama unavyoona nishajaza taarifa zangu ziko hapo. Nimejaza date, nimejaza price, pia nimejaza place. Na kama unavyoona katika price ni vigumu kudistinguish kwa sababu nimeziandika katika namba ya kawaida. Kwa sasa hivi zipo katika mfumo wa general, lakini nikitaka niziandike katika currency pia ili niweze kudistinguish vizuri, nitaibonyeza hiyo column hapo, na nikiwa katika home hapa Nitaenda sehemu ya number format, nitabonyeza. Na sasa hivi ipo kwenye general kama hapo, naweza kaibadilisha nikaenda kwenye currency na nikazibadilisha ikawa katika hela. Umeona, inaweza kuzibadilisha katika T shilling na sehemu na yoyote ile kutokana sana wewe ambavyo umeiset. Lakini pia imeziwekea decimal places, naweza nikaamua nikaziondoa nikiwa katika number format, nikabonyeza hapo mbi na zikatoka decimal places. Na ukiangalia sasa hivi imekuwa rahisi zaidi kuzidistinguish hizi hela kutokana na maelfu na makumi na mamia hivyo. Lakini pia baada ya kuziandika sasa hapa, ukiziangalia hizi cells hapa nilivyoziandika, columns hapa nilivyoziandika, naweza nikaamua nikazihamisha column nikaipeleka kulia au kushoto au nikaipeleka nyuma na sehemu nyingine yote. Na ili kufanya hivyo, utaibonyeza hiyo column hapo na utaibonyeza sana, unaweza ukaihamisha ukaipeleka hapo, au ukaibonyeza pia ukaihamisha ukaipeleka huku mwanzo. Na ukitaka pia kuiexpand, kuiongeza column yako, ukiwa umeibonyeza kuna hii mistari miwili hapo, utaibonyeza na unaweza ukaamua kuisogeza hivyo, ukaamua kuisogeza hivyo, ukaamua kuisogeza hivyo. Na kingine unaweza ukaamua kuihide hii column kwa kuibonyeza hapo na kubonyeza hide, na kutaka ku unhide unabonyeza column ya pembeni, unabonyeza unhide. Lakini pia unaweza kaamua kuidelete ikawa imebe deleted kabisa. Baada ya kuziandika hivyo, tutaenda kutengeneza table, na ili kutengeneza table utabonyeza ndani ya hizi data sehemu yoyote, na ukipandisha hapa kwenye sehemu ya home sasa hivi tupo, utaenda kwenye sehemu ya insert na utabonyeza table, na itakuwa imezitambua zote na itakuwa imetengeneza table kama unavyoona hivyo. Na nikishusha kama unavyoona itakuwa hivyo. Nikitaka kuzoom in nitatumia vidole viwili, nita zoom in. Na nikitaka kuzoom out nitabonyeza pia kwa vidole viwili, nita zoom out kama unavyoona hivyo. Kwa nitaiongeza hapa ili tuone vizuri. Sasa table imekuja na hii mishale hapa, na hii mishale inatumika katika kuformatting. Nikibonyeza hapo mshale itafunguka hii sehemu ya kuformatting. Naweza nikaamua nikazi arrange kwa descending, umeona, kutoka kubwa kuja ndogo, au nikazibonyeza nikazi arrange kwa ascending, umeona, kutoka ndogo kuja kubwa. Lakini pia naweza nikazirudisha kawaida, umeona. Kwa hiyo katika hii mistari iliyotokea hapo unaweza kaamua ukaselect pia items kadhaa unazozitaka zibaki na zingine usiziselect. Kwa hiyo kama unavyoona naweza nikaamua nikaselect tu miezi mitatu hapa, na baada ya hapo ikaonekana tu miezi mitatu. Lakini pia naweza nikaamua sasa nika select all kama unavyoona, na nikitoka hapo inaonekana miezi yote. Kabla tujaenda sehemu nyingine, kuna hizi options zingine ambazo unaweza ukazitumia na zikakusaidia pia. Kama labda ulikuwa unataka ku highlight vyumba kadhaa, utabonyeza hapa chini, utaviselect kwanza, utabonyeza hapa chini na unaweza ukaviwekea rangi yoyote ambayo unataka kuiwekea, kama ni blue, kama ni white, kama ni black, ni katika vile ambavyo unawaza. Lakini pia unaweza ukaviformat na kubadilisha namna vilivyokaa, namna za maneno ndani yake. Na kuna option mbalimbali ambazo unaweza ukazi explore hapa na kuzitumia. Baada ya hapo, tutaenda kutengeneza chart, na ili kutengeneza chart utabonyeza ndani ya ile table ambayo umeitengeneza, kwa sababu kwanza unatakiwa utengeneze table afu ndio uje utengeneze chart. Na utafungua, kwa sababu sasa hivi tupo kwenye sehemu ya table ambayo unaweza kaamua kuiformat table katika namna unavyoweza. Utaibonyeza hiyo sehemu ya table, sehemu ya table design, utaenda kwenye insert na utabonyeza sehemu ya chart. Na ili vizuri utaenda kwenye, ili upate chart nzuri utakuwa uende kwenye recommended chart, na hapo Excel itachagua chart ambayo inafanana na data zako. Kwa hiyo unaweza ukachagua ile chart ambayo unaipenda kati ya hizi recommended, na ukishaibonyeza Excel itatengeneza chart na inakuletea chart design ambayo sasa unaweza ukabadilisha element katika chart yako, unaweza ukaibadilisha rangi, ukaibadilisha type pia. Umeona, katika vitu mbalimbali unaweza ukaibadilisha rangi, unaweza ukaamua kuibadilisha na vitu mbalimbali unaweza ukaikuza na kama hivyo. Kama unavyoona chart yetu hii hapa iko hapo, na hii ni recommended kutokana na kwamba Excel ametupa ile chart ambayo inafanana best na data zetu. Kwa hiyo feel free ku Pitia hizo category zote ili uweze kuelewa vizuri. Baada ya kutengeneza table na chart, tutaenda kuanza kuangalia kuhusu formula mbalimbali ambazo tunaweza kuzifanya katika Excel. Na utabonyeza hapa chini ili kuhama, tutaenda kuhamia kwenye sheet ya pili. Tutabonyeza hapo na tutaenda kutumia data zile za mwanzoni ili kuja kuzitumia huku katika kuzifanyia calculation mbalimbali. Na calculation nyingi tutaenda kuzifanya hapa zitakuwa ni mfano wa zile zile ambazo tulizifanya katika Microsoft Excel ya kwenye kompyuta. Kwa hiyo feel free pia kuangalia ile video na ukaelewa zaidi kuhusiana na calculation mbalimbali. Kwa sasa tutaenda kuzicopy zile data zetu, tutaziselect kama unavyoona hapo, tutabonyeza kucopy, na tukienda kwenye sheet ya pili tutabonyeza hapo na tutabonyeza kupaste, na kama unavyoona itatuletea data zetu hizi hapo. Sasa njia rahisi ya kucalculate data automatically, utabonyeza chini ya zile data unazotaka kuzicalculate kama zimewekwa katika column, na kama ziko katika row utaweka mbele ya zile data. Utaenda hapa kwenye home tab. Ukiwa katika home tab utaenda sehemu ambayo imeandikwa auto sum, na ukibonyeza hapo, ukibonyeza sum hapa, ukibonyeza itakuletea hiyo sum, na ukibonyeza okay itakuletea sum ya hizo zote. Lakini pia nikibonyeza hapo naweza nikaenda pia hapo kwenye auto sum, nikaenda kwenye average, nikabonyeza vema ikaniletea average ya hizo namba zote hapo. Na kingine nikibonyeza hii column yote hapa, kama unavyoona hapa chini inaniletea overview kwamba kuna sum hizo hapo, kuna average hii hapo, kuna count hizo, kuna namba hizo hapo na maximum na minimum hii hapo. Kwa hiyo vyote hivi inaniletea ninapoibonyeza column yote hapo. Na ukiangalia imejumlisha na hii ambayo iko hapa chini, na nikiamua kuitoa kwa mfano nitai clear hapo, na nikibonyeza hii column pia utaona imeniletea sum hii hapa ambayo niliipata mwanzoni. Hiyo ni namna tu ya haraka haraka ya kufanya mahesabu na kucalculate data. Sasa zingine tunaenda kuanza kuzifanya, kama unataka labda kufanya addition, tutaenda kuifanya leo addition. Na addition ili kufanya unaweza kubonyeza hapo. Kwanza cha kwanza utakachoenda kufanya utaweka sawa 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 sawa, na utaandika zile namba unazotaka kuziadd. Kwa mfano labda unataka kuadd zile ambazo zipo katika column, utaibonyeza na utabonyeza plus, utabonyeza na nyingine unayotaka kuiadd, kisha utabonyeza okay na itaziadd kama hivyo. Kwenye subtraction nitaweka sawa sawa kama kawaida, na nitabonyeza namba ninayotaka kuitoa, nitaweka alama ya kutoa, na nitabonyeza namba nyingine, nitabonyeza okay na itaniletea kutoa kama hivyo. Nikitaka kuzidisha pia nitafanya hivyo hivyo, kugawanya pia nitafanya hivyo hivyo, lakini katika yote hayo njia nitakayoenda kuitumia kama ni kuzidisha, ukiwa katika keyboard ya kawaida utabonyeza tu kuzidisha kawaida, lakini ukiwa katika keyboard hii na kubadilisha keyboard ni kubonyeza hapa, utabonyeza nyota. Kugawanya ni kubonyeza alama ya mkwaju kama hii, utagawanya. Ukitaka kufanya labda summation, average na vingine, utabonyeza hapo. Na katika vyenyewe sasa autoziandika kawaida, utabonyeza kama ni summation, utabonyeza alama ya sawasawa, kisha utaandika sum, na ukishaandika hapo utafungua mabano, umeona, na utazi highlight sasa zile zote ambazo unataka kuzifanyia summation, umeona, na utafunga mabano na kisha utabonyeza vema okay, na itaziletea summation yake hii hapo. Na ukitaka kufanya average pia utaandika, utabonyeza hapo na utaandika average. Ukitaka kuweka maximum utabonyeza hapo na kuandika maximum, minimum pia na count, na vyote hivyo utafanya the same kama kwenye summation. Lakini pia ukitaka kuona maelezo zaidi unaweza kaenda kwenye ile video ambayo tumeifanya ya Microsoft Excel in computer na utaelewa zaidi katika hizi calculations. Okay, baada ya kufanya yote hayo sasa tutaenda ku save data zetu sasa tulizozifanya, tutaamua kuzisave. Na ili kuzisave kwanza utazikagua kama zimekaa sawa, na utabonyeza hapa juu kwanza kubadilisha name ya hizi data. Leo utaziandika Business, na utabonyeza done. Na ukishabonyeza hapo inakuwa ishazibadilisha hiyo jina la hii worksheet yako na hii document yako, na mpaka hapo inakuwa isha save. Lakini ukiwa katika ile app ya Microsoft Excel, ili usave kwa uhakika zaidi, utabonyeza hii mistari mitatu hapo pembeni, na ukishabonyeza utaenda kwenye save as, unaona, utaenda kwenye this device kama unataka ikae katika simu yako, na unaweza kaenda kwenye document au sehemu yoyote ambayo unataka kuifanya, na utabonyeza save. Na kwa sababu mimi nilikuwa nisha save mara ya kwanza, ipo tayari kwenye document yangu, lakini kwa sababu wewe itakuwa uko bado hujaisave, ita save tu kawaida na itakuwa tayari imesha save. Kwa hiyo mpaka hapa document yangu nisha save, na naweza nikatoka sasa kwenye Excel, na nikienda kule kwenye recent activities naweza nikaiona hii hapa business, na nikiibonyeza ikafunguka itaonekana kama hivi. Umeona nilivyoiacha, na nikiangalia kwenye sheet ya pili pia utaiona hii hapo na sheet yangu na vitu vingine. Kwa hiyo feel free kupitia sehemu zote ambazo unazoziona. Unaweza kupitia katika draw, unaweza kupitia katika formulas, hapo utapata formula mbalimbali kuzijua, katika data unaweza kuzielewa zaidi, katika review, katika view na sehemu nyingine. Umeona? Kwa hiyo kuwa huru kupitia sehemu mbalimbali ili kuelewa zaidi. Lakini kama unataka kujua zaidi unaweza kupitia katika ile video niliyoifanya ya Microsoft Excel PC version ukajua vitu vingine zaidi.
Na huu ndio mwisho wa tutorial yetu siku ya leo. Kuwa huru kuacha comment kama kuna sehemu hujaelewa au kuna mada unataka tujifunze tena kipindi kijacho. Acha thumbs up, pia unaweza ukasubscribe ili kuendelea kusupport the channel. Hivyo asante na wakati mwingine tena.